Na sasa tuelekee kule Bungoma ambako familia ambazo zimeathirika na mvua inaendelea kunyesha kutokana na mazingira duni eneo bunge la Kimilili zina kila sababu ya kutabasamu baada ya mbunge Didmus Barasa kuingilia kati na kuwajengea nyumba. Wengi wa wakazi wanasema kuwa kunaponyesha wao hulazimika kusimama kwa muda mrefu, hasa kunaponyesha usiku, na kutokana na kupanda kwa gharama ya maisha nchini kumeathiri pakubwa na wamesalia tu kushughulikia chakula pasipo kujali mazingira.
Nataka kushukuru mheshimiwa kwa mradi ambaye ameanza kutusaidia kusaidia mayatima, wajane, amefanya jambo za maana.
Hii maendeleo amefanya tangu kitambo. Sasa kulingana penye amefika, hata afadhali achenje aende kwa nafasi nyingine. Yeye amepita kwa hii kiwango yenye ako ndani.
Kwa inatoboka inamwaga tu maji. Usiku ikinyesha mahali unalala unatafuta mahali hainyeshi na unasimama hapo, mvua ikiisha unarudi tena unaiweka malazi yako hapo pale na unalala.
Hali yetu ya mapato hata ni ngumu kupata kitu, hata kupata korokoro naye ni ngumu, lakini sasa hii tungeendelea hivi hata nyumba ilikuwa karibu kutuangukia.